Mimi ningeuliza serikali kuu, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Ruto, tunakupenda vizuri sana. Naibu wako Gachagua tunawapenda vizuri sana. Na pia vile vile mimi ningesema hivi kuhusu mambo ya maandamano na nini na mchafuko ambao iko taifa hili. Mimi nasema kama kiongozi binafsi, ningependa hawa watu wazungumze, wakae chini wazungumze. Hii Kenya ni yetu sisi wote, tuko pamoja. Hii Kenya ni yetu sisi pamoja. Mimi nataka Raila apewe tu carpet ya opposition ile, kwa sababu hii mtu ni mzuri sana kwa mambo ya upinzani. Akae kwa opposition leader na achunge watu yake huko. Iko makosa gani? Iko makosa gani hii? Kwa nini mtu kelele hii mjui kumaliza kelele? Mnatupia mfupa kidogo, kelele inaishi.
And I will urge maybe Bowen, because you have a larger population of athletes, you need to bring that act very soon, so that when they retire from politics, from athletics, they are even recognized wherever they are. Unajua wale veterans wa military wakiretire wanachukuliwa coordinates mahali wanaishi, wanajua huyu alikuwa meja anaishi mahali fulani, serikali inachukua coordinates. Wakati maandamano inafanyika kama juzi, wanakuwa monitored mahali wako, na wengine wakikuwa wagonjwa wanashughulikiwa, wako na hospitali yao. Sasa nyinyi athletes, tafadhali, ni mzuri kama wewe Moses Tonui, hakuna mtu anajua mahali wewe unaishi, lakini wewe umeleta Kenya fahari kubwa sana katika nchi hiyo. Tu ndio ningeomba Owen, because you have the highest population of athletes in Kenya, maybe you need to consider that. Sisi tuko huko, tuko tayari kupitisha. Shikana na Nandi, basi mlete tupitishe na Uasin Gishu. Wanasema huku ni the land of champions. Kila mtu anasema yeye ni land of champions. Marakwet huko, Uasin Gishu the same, Nandi the same, but there is no act for athletes.
Kama mungeweka masufuria kwa vichwa, hamungekuwa na mahindi kama hii. Angalia vile nimekuja nimeona hii, nilikuwa nafikiri hii ni msitu. Ukiwa juu unaona mahindi imekuwa mzuri. So wacha tusaidiane pamoja. Siasa itafika 2027, tutafika wakati huo tupige siasa, lakini saa hii wacha tufanye kazi.